Naam, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, niseme shukran na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, ila kama bado huja subscribe utakuwa unapitwa na vitu vingi sana vya msingi ama ambavyo ni vitu vya usajili na vitu vizuri kama hivi. Na moja ya tukio ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa ni uzinduzi wa jezi. Washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa kuweza kuona jezi zao za msimu 2023 2024 zipoje ama zitakuwaje. Na moja kati ya watu ambao huwa wanaaminika kabisa katika swala zima la kuweza kubuni jezi ni Sheria Ngowi. Washabiki wa Yanga wenyewe wamempa kongole nyingi sana mara baada ya kuweza kubuni ama kutoa jezi za design ya kipekee kwa msimu uliopita, na msimu huu Sheria Ngowi hajaweza kuwaangusha wananchi, ameweza kutoa jezi ambazo bila shaka kila mwananchi anapokuwa ameiona lazima ataifurahia. Na tufahamu tu ya kwamba siku ya jana palikuwa na mkutano ambao ulifanyika pale maeneo ya Posta, na afisa habari wa klabu ya Yanga ndugu Ali Shabani Kamwe na alisema kwamba kufikia leo mpaka hadi Jumapili, bila shaka hapa katikati jezi mpya za Yanga zitakuwa zimetolewa, na leo rasmi klabu ya Yanga wameweza kutoa jezi zao, jezi za msimu 2023 2024. Kama unaweza kuona kwenye hiyo video yako, hizo ndo jezi mpya za klabu ya Yanga. Hizo ndo jezi mpya za klabu ya Yanga. Wananchi ukiweza kuwatazama wanaonekana ni watu ambao wana furaha. Jezi hizo zimeweza kuzinduliwa kwa design ya kipekee kabisa. Tulifahamu ya kwamba mara nyingi jezi zinazinduliwa kwa kuwa na kitamasha ama kisherehe fulani hivi ambapo mgunduzi anakuwa anaelezea na kunakuwa na watu fulani fulani ambao ni watu waalikwa na viongozi, baadhi ya viongozi kwenye klabu wanakuja katika kushuhudia uzinduzi wa jezi hizo. Lakini klabu ya Yanga leo iliweza kufanya tukio la kipekee kabisa katika zoezi zima la kuweza kuzindua jezi hizo. Tufahamu ya kwamba Yanga wapo kule nchini Malawi kwenye shughuli ya uhuru wa nchi ya Malawi. Ni mwaliko wa kipekee ambao wameweza kupata Yanga sambamba na Madam President, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Yanga wameweza kuzindua jezi kwa mtindo wa tofauti. Katika sherehe hiyo bwana, Yanga wameambatana na Madam President kama anavyoweza kuonekana kwenye hiyo video, na wameweza kuzindua jezi pale pale Ikulu wakiwa na rais wa nchi ya Malawi sambamba na rais wa nchi yetu ya Tanzania, mama yetu kipenzi kweli kweli, Madam President Mama Samia Suluhu Hassan. Na hapo hizo ni jezi mbili ambazo Yanga walikuwa wanazionyesha, jezi ya kijani na jezi ya njano, ndizo jezi ambazo walikuwa wanauonesha umma. Hizo ndo jezi ambazo Sheria Ngowi kwa leo ameweza kuwaletea Yanga. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, hebu tuambie kwa jinsi jezi zinavyoonekana, wewe binafsi umezikubali ama hujazikubali? Hebu tuambie kwenye comment hapo, unazionaje jezi mpya za msimu wa 2023 2024? Na mwisho kabisa nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunazipost kila siku kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Hii ni Nyundo TV, till next time, thanks for watching.